Kaunti ya Nakuru.
Asante Ngana kwa taarifa hiyo. Na mbali na siasa, kila wiki wanawake 23 hufariki kutokana na utoaji mimba humu nchini.
Takwimu hizi ni kulingana na utafiti uliofanywa mwaka 2012 na ndio utafiti wa hivi punde kufanywa na Wizara ya Afya kuhusiana na utoaji mimba.
Vifo hivyo vingi hutokana na njia mbaya na za siri zinazotumika katika utoaji mimba, na haswa kwa sababu ni hatia kutoa mimba humu nchini.
Mwanahabari wetu wa masuala ya afya Nuru Abdulaziz anaangazia hali ilivyo mtaani Dandora katika kaunti ya Nairobi.
Mtaani Dandora, kaunti ya Nairobi. Kila mtu anajishughulisha na mambo yake. Ni eneo ambalo linatambulika sana kwa jaa kubwa zaidi la taka jijini Nairobi. Lakini kisichokuwa wazi ni kwamba kuna swala linalowatatiza wanawake wengi katika eneo hili, swala la utoaji mimba na unyanyapaa unaoandamana nalo. Celine si jina lake halisi, ana umri wa miaka 38 na ni mama ya watoto watatu. Celine anaishi na virusi vya HIV.
Sitaki mtoto, maisha na hisi siwezi nikakaa na mtoto sahi.
Celine anadaiwa kubakwa na genge la wanaume. Leo amefika katika afisi za shirika la Coalition of Grassroots Women Initiative kutafuta usaidizi.
Juu kwa sahi naongea, niko na mtoto ako university, hajaenda shule because of my condition. Niko na mtoto wa form 3 aliacha juu my condition. Tena niko na last born ambayo ni 14 years, pia ni HIV positive. Hawezi akanini, hawezi akaendelea bila mimi. Sasa hakuna mwenye atashughulika watoto kama nitakuwa na mimba sahi.
The type of community that we are living in, most of the people are, let me say, religious. So they will condemn you if they know that you had an abortion. They'll criminalize you.
Hapa mtaani Dandora na kufanya kazi ya teno na wenzake katika Coalition of Grassroots Women Initiative, wafanyakazi wa kusafisha wakati mwingine hupata miili ya watoto katika jaa la taka.
And I'm sure that in a week, at least 10 women have abortion. Now I'm talking about Dandora.
Wanawake wengi watafanya kile wawezacho kuhakikisha hawaathiriwi na unyanyapaa kutokana na mimba zisizopangwa zinazopelekea wao kulazimika kutoa mimba kwa njia hatari. Njia hizo hupelekea wao kuathirika kiafya kama vile kuharibika kwa mfuko wa uzazi, kukatika sehemu za siri, maambukizi hatari, kupoteza damu nyingi na hata kufariki. Kulingana na utafiti wa Wizara ya Afya mwaka 2012, kila wiki wanawake 23 hufariki kutokana na shughuli za utoaji mimba.
Abortion services should not be an isolated service. It should be a service that should be integrated to all other services that are being provided. And by doing so, they will reduce the number of people who are dying or getting complication out of unsafe abortions.
Waliojitolea kusaidia katika kusafisha mto Nairobi mwaka 2019 waliopoa miili ya watu 14, mingi ikiwa ni vijusi vya watoto.
Abortion ni mbaya, kuwa innocent child si mzuri, ni kitu tu mbaya.
Kulingana na katiba ya Kenya, utoaji mimba ni hatia, ila kama ni maoni ya mhudumu wa afya, kuna haja ya matibabu ya dharura au maisha au afya ya mama vimo hatarini, au iwapo atakubaliwa na sheria yoyote iliyoandikwa, anaweza kuitoa. Nuru.